Kwanza sisi tumefarajika sana, Zanzibar imethibitisha kwa vitendo kwamba inaweza kusimamia mashindano ya kimataifa, na mchezo huu wa judo ni mchezo ambao unashika kasi sana katika ukanda huu wa Afrika, na Zanzibar tumekuwa tukishiriki kwa muda mrefu na tunafanya vizuri. Kwa hiyo tumefarajika kwamba wenzetu wa Afrika Mashariki kwa ujumla wake wamekuja katika mashindano haya katika nchi yetu, na hii ni ishara nzuri kwamba Zanzibar ni nchi ya amani, ina miundombinu ya kutosha ya kuhakikisha kwamba michezo hii mikubwa na midogo inaweza kufanyika, na vile vile kuna usalama na korona haipo, na ndio maana mashindano haya yameweza kufanyika hapa. Yangeweza kufanyika nchi nyingine za Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa sababu ya usalama wa nchi yetu tumeweza kufanya. Kwa hiyo sisi tumefarajika sana na hali hii kwa sasa hivi, na ni imani yetu kwamba tunaweza kwenda mbele. Niseme tu kitu kimoja, kitu ambacho kimenifariji zaidi ni kwamba kwenye dira ya 2050 tumeelezwa kwa moja kati ya vigezo vya kupima mafanikio ya michezo ni idadi ya medali, na kwa mashindano haya ya Zanzibar mwaka huu, mwaka wa mwanzo kabisa wa dira, tayari tunaweza kufikia zile medali ambazo zimewekwa kwa miaka 10 inayokuja. Kwa hiyo tuseme tu ni fahari kubwa kuripoti kwamba malengo ya idadi ya medali ambazo tumepangwa miaka 5 inayokuja tumeweza kuzipata kwa mwaka wa mwanzo tu, na ni imani yangu kwamba tukiwa na program kubwa zaidi za mashindano mbalimbali tutaweza kuongeza idadi ya medali, na ile lengo lilokuwa limewekwa mpaka 2050 la kupata medali mbalimbali za michezo tutakuwa tumelipitiliza labda mara 3 au mara 4, na hii ni faraja kubwa sana kwa serikali. Na michezo hii midogo midogo inaweza kusaidia sana. Hapa sasa hivi tumejenga hoja na haja kwamba Zanzibar kuna haja kuwa mwanachama wa Afrika wa judo. Sasa hivi ni mwanachama wa Afrika Mashariki, na tumejaribu kushawishi wenzetu hawa wa Kenya, Uganda, na kuna wagombea wawili wa kutoka Kenya na Burundi wanagombea nafasi za chama cha judo cha Afrika, na moja ni mwenyekiti, na amesema akipata tu atahakikisha kwamba Zanzibar inakuwa mwanachama. Kuna vyama vingine waandae mashindano haya ya kimataifa, lakini la pili pia ni lengo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba michezo mbalimbali wanakuwa wanachama wa kikanda na Afrika kwa ujumla, na hapa kwa judo nafikiri pa kuanzia, na vyama vingine waige mfano huo. Sisi kwenye wizara tunafikiria tutaweka vipaumbele vya idadi ya michezo ambayo tutaweka kuhakikisha kwamba vinaleta tija, vinaleta upinzani. Of course tutaendelea kuisupport michezo football, mpira wa miguu, lakini tutaiendeleza pia michezo hii ambayo naamini tunavyo vipaji, tunao uwezo. Kuna vijana sasa hivi wakati mashindano yamecheza wanafanya mazoezi, na tukianza tukia chini basi tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo sisi tutaweka kipaumbele kwa michezo mbalimbali, sio mpira wa miguu peke yake, lakini tutavisaidia zaidi vile vyama ambavyo viko tayari na wanajiongeza na uongozi mzuri, wana programu nzuri kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao na medali zinapatikana.
Ukiangalia medali nyingi zilizochukuliwa ni upande wa heavyweight, lakini middleweight uzito mdogo tumeweza kidogo ku maintain. Lakini kingine vile vile na sisi maandalizi hayakuwa vizuri. Kama hujajiandaa vizuri basi unapoteza, na ukijiandaa vizuri unachukua. Lakini kumbuka Tanzania ndo mabingwa mara zote hizo. Mwaka huu ndo tumepoteza, lakini ndo mabingwa mara zote. Kwa maana ukichukua Tanzania, Zanzibar na bara ukijumlisha, ndo Tanzania huwa tunakuwa mabingwa mara zote. Lakini this haikuwa mwaka wetu mzuri, lakini tunaenda kujipanga. Kutokana na hii ugonjwa hii la pandemic la COVID, unakuta hata sponsors wachache, tumeshindwa kupata washiriki wengi kwa sababu ya pesa. Tumetoa watu wachache wachache sana. Kama tungekuwa tunaweza pesa ya kutosha, maana tungeleta wachezaji wengi. Kuwa na wachezaji wengi ndio unakuwa na opportunity ya kupata medali nyingi, kwa sababu inakuwa ni mzunguko. Lakini kuwa na wachezaji wachache, hata upataji wa medali unakuwa ni mdogo. Changamoto wanawake kwetu, michezo kwa wanawake haijainuka bado. Tusipepese pepese macho. Michezo kwa wanawake haijainuka. Tunapambana, tunawavuta, lakini unakuta mtu akifanya miaka miwili mitatu, akishaolewa, akishafanyaje, au akishapata mwanamume ambaye hataki acheze, anamkataza then acheze. Lakini tunapambana sana wanawake wawe wengi kwenye Tanzania yetu au ukanda wetu. Tutafika, kwa sababu kuna unakuta watoto wadogo mpaka wakifika kwenye age ya kuingia kwenye majukumu wameshakuwa the big players. Lakini tukachukua kwenye age hii ya ajira hasa majeshini, atacheza tu miaka miwili then basi. Tukirudisha mashuleni tutapata. Hao Warundi unaona wote ni wanafunzi, Wakenya wote unaona wanawake ni wanafunzi, you see. Lakini bara na Zanzibar wengi ni waajiriwa.
Kwa majina mimi naitwa Shadrack Maluki Kitili. Mimi ndiyo katibu mkuu katika chama cha Afrika Mashariki ya Judo. Vile vile mimi ndiyo mwenyekiti wa chama cha judo nchini Kenya. Mashindano yalikuwa yameandaliwa vizuri. Kiujumla mashindano yameenda vizuri sana. Nina furaha nyingi sana manake nimeona hali ya mashindano inazidi kudhibiti, na hivi punde tunajua timu za kanda hii tutakwenda katika Olimpiki na tutaweza kuleta medali. Hivyo ndio nazidi kuona na naona tuna hofu kubwa ama tuko na imani kubwa na vile mchezo unazidi kuinuka katika hii kanda. Kweli kabisa hili janga limeathiri kila mtu duniani, manake hili hakuna mtu ambaye alikuwa analitegemea. Vile vile Kenya tulipatwa na hili janga, manake watu wengi waliwacha kwenda ku mazoezini, manake walikuwa na wasiwasi, kila mtu alikuwa anaogopa mwenzake, manake kila hata wewe hapa hivi ungenikaribia. Kwa hivyo hili ni janga liliathiri kila mtu. Kile tulifanya zaidi ni kuongea na wachezaji, kila mtu ajiandae kivyake. Isipokuwa ni serikali ya Kenya tena naweza kuishukuru, waliweka mikakati ya kuzuia COVID, wakalete madaktari, wale madaktari wakawa kidogo wanawapatia motisha wale wachezaji, wanawaambia tuko hapa, kama kuna mtu mgonjwa tunaweza kuwatibu. Nashukuru serikali ya Kenya kwa juhudi ambazo iliweza kupatia, ndiposa ukaona hawa vijana wanacheza leo. Kwa hakika kile ambacho kimenisukuma kuelekea ama kuitisha kiti cha mwenyekiti wa judo la Afrika ni kwamba ni kuinua standard ama kuinua mchezo wa judo katika hili kanda letu. Wajua lazima kiongozi awepo ndiposa zile baraka ama zile matunda yaanze kuyachukua, unayachukua kule juu wayateremsha chini. Ile naweza sasa kusema ni kwamba niko pale nimesukumwa na nyinyi na kila mtu wa hili kanda. Mimi naenda pale kama East Africa ambapo naenda kupigania hiki kiti na hiki kiti ni chenu. Na maanake Mungu anakuanga na sisi kama kanda. Sisi ni watu tunaamini na Mungu na Mungu anakuanga na sisi. Ninajua na nina hakika kabisa kwamba hili Afrika yote litaweza kusimamiwa na mtu wa kutoka hili kanda la Afrika. Mzanzibari, Mkenya, Mtanzania atakalia hicho kiti.